Hello guys, ningependa kuwakaribisha tena katika session yetu ya siku ya leo. Na katika siku ya leo ningependa kwenda kujadili moja kati ya swali ambalo nilizokuulizwa na wanagroup wa Akili ya Ushindi, na swali lenyewe lilikuwa linahusiana na namna kuweza kupata wazo bora la biashara. Nadhani ni moja kati ya swali ambalo watu wengi wanajiuliza na watu wengi wanatafuta majibu yake sana. Kwa hiyo katika siku ya leo ningependa kujadili swali hili au mada hii ambayo na imani kuna kitu fulani ambacho utajifunza. Kwa ambaye itakuwa ni mara yako ya kwanza labda kuweza kufuatilia mafunzo haya, kama uko Instagram, make sure kwamba unaenda kwenye Instagram, follow account ya Lazaro Samwel, search pale Lazaro Samwel underscore, utakutana nao, naomba uweze kunifollow ili tuendelee kujifunza zaidi. Lakini kwa ambaye uko YouTube na unasikiliza somo hili katika siku ya leo, make sure kwamba una subscribe, lakini vile vile una share na marafiki zako, ndugu zako au majirani zako, ili na wao waweze kujifunza kitu fulani. Kama nilivyokuambia katika siku ya leo, ningependa tujifunze kuhusiana na hili swala la mambo kutafuta wazo la biashara. Lakini kabla ya kwenda mbali, ningependa tuweze kuongelea kitu kimoja ambacho ni concept of perception ambayo watu wengi wanao katika utafutaji wa wazo la biashara. Watu wamekaririsha kwamba ili uweze kupata wazo la biashara au wazo bora la biashara ni lile wazo ambalo mtu unakuja nalo kwamba halijafanywa kazi na mtu yoyote yule. Hiyo ni conception au ni perception ambayo ni sio sahihi, kwa sababu wazo bora la biashara sio kitu ambacho hakijafanywa kazi na mtu yoyote. Hakuna wazo la biashara ambalo ni geni. Wazo bora la biashara ni namna mtu unavyoboresha mawazo ambayo tayari yashakuwepo ya kibiashara. Unavyoona kampuni za simu, kampuni za magari, kampuni labda za ndege na nyingine nyingi ambazo tutakuwa tunazifahamu, bidhaa zao au huduma zao ambazo watakwambia kwamba ni mpya, sio kwamba kitakuwa ni kitu ambacho hakijai kuonekana. Lakini kinachofanyika ni kwamba wanaboresha zile bidhaa au huduma ambazo tayari zilishakuwepo. Kwa hiyo hata ambao unanisikiliza katika siku ya leo, unapotafuta wazo la biashara usijichoshe sana kwenye kutafuta kitu ambacho hakijafanywa na mtu mwingine au hakijafanywa na mtu mwingine. Tafuta kuweza kutengeneza wazo la biashara katika shughuli ambazo tayari zipo, katika biashara ambazo zipo. Angalia katika nafasi yako kwamba unaweza kuboresha nini au unaweza kuleta kitu gani. Lakini kitu kingine ambacho ni muhimu sana sana kuweza kukizingatia katika utafutaji wa wazo la biashara ni kwamba lazima ukumbuke kwamba wazo la biashara bila kuweza kuwa na utatuzi wa tatizo fulani, wazo la biashara bado halijakamilika. Utakimbilia, utapewa listi za fursa labda 100, fursa labda 200, fursa 300 za ambazo ni mawazo ya biashara. Lakini kama utachukua tu wazo la biashara kwa sababu la kuvutia bila kuweza kuliangalia kwamba linatatua tatizo gani ambalo lipo, hapo hautakuwa umepata wazo bora la biashara. Kwa lazima uweze kuzingatia kwamba licha ya kuweza kupewa mawazo mengi, kupewa suggestion nyingi ya mawazo ya biashara, jaribu uweze kufanya tathmini katika yale mawazo ambayo umekabidhiwa kwamba je, yale mawazo yana kitu fulani ambacho yaani kuna tatizo ambalo linaenda kutatuliwa na yale mawazo au wazo ambalo unalo. Unaweza kuwa na list ya mawazo yako labda matano, lakini jaribu kufanya tathmini katika kila wazo. Je, hili wazo ambalo ninalo linaenda kutatua nini? Au linaenda kutatua tatizo gani ambalo lipo? Kwa sababu kuna mawazo mengine ambayo yanaweza yakawa na uwezo wa kutatua tatizo fulani, lakini ile tatizo likawa sio tatizo ambalo linaweza kukuletea faida katika ukilifanyia kazi katika biashara yako. Ndio maana nisisitize nikasema kwamba ili wazo la biashara liweze kukamilika ni lazima namba moja kwamba liweze kuwa na tatizo ambalo linaenda kutatua. Yaani wazo lako la biashara lazima liweze kuwa na solution ya tatizo fulani. Nikasema namba mbili kwamba wazo lako la biashara ni lazima liweze kuwa na kundi la watu ambao unaweza kuwalenga. Wazo la biashara hawezi kuwa kwa ajili, yani haliwezi likawa kwa ajili ya kila mmoja kwenda kumsaidia. Lazima liweze kuwa na kundi la watu kwenda kuwasaidia. Ndio maana ukiangalia watu wengi ambao wana makampuni au kuna biashara ambazo wamezianzisha sio kwa ajili ya kila mmoja. Kuna watu ambao wameweza kuwalenga. Makampuni hayapo, ukiangalia bidhaa zao, huduma zao, kuna watu ambao wameweza kuwalenga. Kampuni labda ya The Virgin ya Richard Branson, ukiangalia kuna watu ambao wameweza kuwalenga. Kampuni ya kina Aliko Dangote, ukiangalia huduma au bidhaa zake ambazo anatoa, kuna watu ambao wameweza kuwalenga vile vile. Kwa hiyo the same applies kwamba katika utafutaji wa wazo la biashara ni lazima uhakikishe kwamba wazo lako la biashara licha kwamba kujua kwamba kuna solution ambayo inapatikana ya tatizo fulani, lakini vile vile ni lazima uweze kuhakikisha kwamba hakuna watu ambao wanaenda kulengwa. Namba tatu, ni lazima uhakikishe kwamba wazo lako la biashara linakuwa na sehemu sahihi ya kwenda kufanyiwa kazi. Wazo la biashara linaweza likafanya kazi katika kila eneo tu, kwa sababu ni wazo la biashara na la solution. Na hata hivyo ukiangalia kwa upande mwingine, solution ambayo inapatikana katika wazo lako la biashara sio kwa ajili ya kila sehemu. Na ndio maana tumesema kwamba lazima uweze kuwa na kundi la watu ambao unaenda kuwasaidia katika wazo lako la biashara. Na ndio maana ukiangalia hata katika masomo mengine ambayo huwa nafundisha, kwa kitu moja ambacho huwa nimefundisha kuhusu mambo ya market segmentation, kuweza kuligawanya soko au kuligawa soko, kwa sababu watu wote hawapo sawa na tabia za watu katika kufanya consumption ya kile ambacho utakuja nacho sokoni haipo sawa.
Kuna watu ambao wana culture tofauti, kuna watu ambao wana tabia tofauti katika kufanya consumption, umeona. Lakini vile vile kuna watu ambao wako katika maeneo tofauti. Kuna watu ambao wana vipato tofauti, kuna watu ambao wana umri tofauti, kuna watu ambao wenyewe wana lifestyle tofauti, kuna watu ambao wanahitaji tofauti. Kwa lazima soko lako uweze kuligawa kwamba uweze kujua kwamba mimi wazo langu la biashara ni kwa ajili ya watu gani na wa sehemu gani sana sana, au watu wa namna gani, au watu wa mazingira gani sana sana. Kwa lazima uweze kuzingatia katika vitu hivi vitatu kwamba uweze kuangalia wazo lako la biashara kuhakikisha kwamba linakuwa na solution ya tatizo fulani. Namba mbili, lazima uweze kuhakikisha kwamba tumesema unakuwa na kundi fulani ambalo unalenga kwa wazo lako la biashara. Kwa sababu wazo lako la biashara linaweza kwa ajili ya kila mmoja, utafeli. Namba tatu, liweze kuwa na sehemu sahihi ya kwenda kufanyiwa kazi. Wazo la biashara sasa na mbegu. Mbegu inaweza ikawa ni nzima na ina afya nzuri, lakini utakapoweka katika eneo ambalo sahihi inaweza isiote. Kwa lazima uweze kuangalia wazo lako uweze kuliweka katika sehemu ambayo ni sahihi. Linaweza likakuletea matunda ambayo ni mazuri kama vile ulivyoweza kudhaminia kuweza kupata katika wazo lako la biashara. Kuna mwingine ambaye anaweza kawa anajiuliza maswali sasa kwamba Lazaro umeweza kunielekeza vitu hivi, nimeelewa kuhusu wazo la biashara, vitu vya kuzingatia, lakini je, ni vitu gani ambavyo naweza nikavitumia au njia gani ambazo naweza nikazitumia kuweza kupata wazo la biashara? Kupata wazo la biashara lazima uweze kufanya uchunguzi, tunasema market research. Market research lazima uweze kuifanya, uweze kuchunguza na uweze kufanya udadisi ambao utakusaidia uweze kutoka na kitu ambacho tunasema kwamba ni wazo bora la biashara. Na nitaenda kuelekeza huku mbeleni zaidi katika market research kwamba inakuwaje. Na katika market research kufanya uchunguzi sokoni ni lazima uweze kutumia hizi njia mbili ambazo mimi naona ni bora zaidi, kwamba uweze kufanya observation, lakini kwenye observation na kwenye kuuliza maswali, questionnaire. Kwamba kwenye observation unaweza ukajiinvolve mwenyewe direct katika kufanya ile research, uwe kwenye field ambayo ungependa kuweza kupata wazo la biashara au ungepata source ya kupata wazo la biashara. Na kuna indirect ile kufanya observation kwamba haupo katika eneo husika la kuweza kupata information ambayo itakusaidia kuweza kupata wazo la biashara. Lakini kuna kwenye kuuliza maswali, kuna kujiuliza wewe mwenyewe maswali na kuna kuuliza watu wengine maswali katika soko. Kuna kuuliza washindani wako, wale ambao watarajia kuwa washindani wako sokoni, wafanya biashara, lakini kuna kuuliza wateja na kuna kujiuliza wewe. Ina maana kuna portion tatu katika market research. Utawauliza wafanyabiashara, utajiuliza wewe, lakini utawauliza na wateja. Hizo ni sehemu zote ambazo nitaeleza kwa mbeleni ambazo zinaweza kusaidia kuweza kupata wazo bora la biashara. Sasa tuangalie ni sehemu gani ambazo mtu unaweza kupata wazo la biashara. Ukiangalia hapa katika Instagram account yangu, hii post imesema kuna sehemu mbili kuu za kupata wazo la biashara. Kuna ndani yako wewe mwenyewe na kuna nje yako. Sasa tunapozungumzia ndani yako tunamaanisha nini? Au mtu wewe mwenyewe namaanisha unawezaje kupata wazo la biashara kupitia wewe mwenyewe? Kuna kitu moja ambacho inabidi tuweze kuelewa katika biashara. Katika biashara kuna bidhaa za aina mbili. Kuna bidhaa ambazo tunasema kwamba ni visible products na invisible products. Sana makundi makundi ambayo utapewa haya ya bidhaa, lakini hizo ni aina mbili za bidhaa. Kuna zile visible products na invisible products. Visible products ni zile product ambazo unaweza ukazikamata, ukasense. Unaweza ukaziona, ukazikamata, ukasense kabisa zile bidhaa. Na unavyochukulia kama ni soda, ukichukulia kama ni sabuni na vitu vingine, hizo ni visible products. Lakini kuna invisible products ambazo hazionekani, lakini ni bidhaa. Sasa tukija kwa mtu mwenyewe kwamba anawezaje kupata wazo la biashara. Kwa mtu mwenyewe unaweza kupata wazo la biashara kupitia ujuzi, kuna kipaji, lakini tatizo lako mwenyewe. Ujuzi inawezekana ni kwamba una experience na kitu fulani. Ujuzi ni sana kuna kitu ambacho umekisomea katika maisha yako. Sasa unaweza ukakiconvert kwenda katika kuwa kama biashara. Kuna watu ambao wana experience na kitu fulani katika labda ni mahusiano, biashara na vitu vingine vingi. Wanaamua kuchukua hiyo experience na kutrain watu wengine, kwa hiyo inakuwa ni source of income katika maisha yao, au inakuwa ni biashara katika maisha yao. Kwa watu ambao wanaanzisha makampuni, training companies, kwa ajili ya kuweza ushauri wafanyabiashara na watu wengine mbalimbali, wajasiriamali na sekta zingine nyingi, wanalipwa hela kubwa sana. Huo ni ujuzi waliokuwa nao, experience kitu ambacho wamekisomea, wanakiconvert kinakuwa ni biashara katika maisha yao. Sasa huo ni ujuzi ambao hauwezi ukauona, lakini unaweza tukaconvert kwenda katika mfumo wa biashara. Na wewe mwenyewe inabidi ujiulize kwamba una ujuzi gani. Kwa sababu asilimia kubwa sana ya watu huwa nadhani kwamba biashara ni kuwa tu na bidhaa ambazo zinaonekana. Kwa tunasahau kuhusu zile bidhaa ambazo haziwezi kuonekana. Sisi wenyewe ni biashara kabla biashara ambayo unaweza kuziona sasa hivi. Kwa jiulize una ujuzi gani? Kitu ambacho umekisomea, kitu ambacho umejifundisha mwenyewe, kitu ambacho una experience nacho ni kipi? Angalia namna kuweza kukiconvert kuweza kuwa katika mfumo wa biashara. Kifanye kiprofessional zaidi. Lakini kwa kupitia wewe mwenyewe kipaji chako, ambacho kuna kipaji ambacho unaweza kusema kwamba ni mtu umezaliwa na kipaji fulani, Lakini kuna kipaji ambacho unaweza ukakinature mwenyewe. Sasa una kipaji gani katika maisha? Kwa sababu kipaji ni inaweza ikawa ni fursa nyingine ya kuweza kupata wazo la biashara. Watu kama wakina Mbwana Samatta, watu kama wakina Cristiano Ronaldo, wakina Messi, kuna Eric Shugono na wengine wengi. Kupitia maisha yao kuna vipaji ambavyo wamegundua kwamba wanavyo na wanavitumia, ni biashara. Utaitwa kwamba una kipaji cha kuzungumza mbele ya watu, utaitwa na makampuni mbalimbali kuweza kwenda kutrain, unalipwa. Hiko ni kipaji ambacho unacho. Kuna mwingine ana kipaji katika uandishi, ataandika vitabu, unaona ameconvert kwa sababu una kipaji katika uandishi. Lakini ukiconvert katika biashara na unatengeneza product ambayo ni invisible, kuna invisible na visible. Kupitia kipaji chako unaweza kutengeneza bidhaa ambayo ni visible na invisible vile vile. Sasa kuna kipaji ambacho ni invisible kionekana, lakini kinaweza ikawa ni fursa kwako, ikawa ni biashara. Sasa inabidi uweze kujiuliza kwamba una kipaji gani ambacho inawezekana leo hii haukipi muda au haukipi umakini wa kuweza kutazama kama biashara. Jaribu kuweza kujifunza na elewa namna ya kuweza kutumia kile kipaji ambacho unacho. Lakini namba tatu, kupitia mwenyewe unaweza kupata wazo la biashara kupitia matatizo ambayo unayo. Kupitia matatizo ambayo unayo yanaweza kukupa experience ambayo inaweza kuwa ni biashara. Kupitia tatizo ambalo unalo inaweza kukupa bidhaa. Kuna watu ambao inawezekana walikuwa hawapendi kutembea wakatengeneza viatu. Kuna watu ambao vile vile walikuwa hawapendi kwenda na magari wakatengeneza labda ndege. Kuna mtu ambaye alikuwa labda yeye katika upande wake alikuwa hapendi labda kwenda sehemu fulani lakini kwa miguu, lakini akatengeneza kitu fulani, kitu labda tunasema kwamba ni pikipiki. Kwa jaribu kufikiria katika maisha yako ni tatizo gani ambalo unalo na unaweza ukaliconvert liweze kuwa ni bidhaa kwako, aidha kwa kulifundisha au kwa kutengeneza bidhaa. Kwa sababu sio kila tatizo ambalo unalo katika maisha yako ni hasara. Kuna matatizo mengine ambayo katika maisha yako ni biashara. Ukiangalia kuna bwana mmoja anaitwa Nick Vujicic. Nadhani wengi huwa wanamfuatilia, hana mikono hana miguu. Lakini kupitia tatizo ambalo analo leo hii ana speak na conference ya watu zaidi ya mamilioni na analipwa. Kuna watu wengi ambao ni matatizo yao yamekuwa ni fursa katika maisha yao. Jaribu kuangalia katika maisha yako vile vile matatizo gani ambayo inawezekana unao unaweza ukaconvert kwenda katika kwa biashara. Usikae tu kabwe kwamba na matatizo yangu ni mabovu na vitu vingine, lakini jaribu kuangalia namna ya kuweza kutumia yale matatizo na kwa biashara katika maisha. Sasa huo ni upande wa mtu mwenyewe, lakini kuna nje yako. Nje yako tunazungumza, tunaje katika sehemu mbili, kwa sababu biashara tunapozungumzia kuhusu kupata wazo la biashara kuna maeneo mawili. Kuna wateja na wafanya biashara. Sasa tuangalie kuhusu nje yako. Sasa tuje katika labda sokoni, unaweza ukapata wazo la biashara kwamba unaenda kufanya market research, ukatumia observation, ukatumia mambo ya kuuliza maswali, kwamba kujiuliza mwenyewe maswali, kuuliza wateja, kuuliza wafanyabiashara ambao wanaweza kuja kwa nao kwa baadaye. Unaweza ukapata wazo la biashara. Tuanze katika upande wa wateja ambaye ni nje yako hiyo. Sasa upande wa wateja, jaribu kuangalia wateja na matatizo gani. Wateja na matatizo gani? Hizo ni maswali ambayo unaweza kumuuliza, unaweza ukafanya kama research, ukachukua sample ya wateja ukauliza na matatizo gani au matatizo gani ambayo mpaka sasa hivi hajapatiwa tatuzi katika maisha yao. Kuangalia matatizo gani. Namba mbili, angalia mapungufu ya huduma au bidhaa ambazo wateja wanazipata. Siku zote katika biashara unapoenda sokoni, kuna watu ambao wanafanya biashara serious na kuna watu ambao wanafanya biashara sio serious kabisa. Sasa wale ambao watakuwa wanafanya biashara na hawatakuwa serious, inaweza kuwa ni opportunity kwako kuweza kufanya biashara zile zile lakini ukaboresha ikawa kutoka kwako. Kujaribu kuweza kuangalia mapungufu ni yapi ya huduma au bidhaa ambazo wateja wanazipokea. Hiyo namba mbili. Namba tatu, angalia malalamiko. Angalia malalamiko wateja, kwa sababu muda mwingine wateja wanaweza kupata bidhaa ambayo ni nzuri, lakini at the end of the day kuna vitu ambavyo vikawa haviwaridhishi licha ya kuzopata kitu ambacho wanakihitaji. Angalia malalamiko yao. Kuna mtu mwingine ambaye anaweza kaanzisha biashara sawa na wewe, lakini akawin kwa sababu labda ya utoaji wa huduma kwako kwa tofauti na kwako. Wewe uko umetengeneza bidhaa ambayo ina quality nzuri, ukawa na eneo zuri la biashara, ukawa unajitangaza vizuri, una wateja wazuri, lakini ukawa umefeli kwenye utoaji wa huduma. Sasa yule anaweza kaja na biashara kama ya kwako vile vile, lakini akaboresha kwenye utoaji wa huduma, akawa na utoaji wa huduma ambao ni wa kibunifu zaidi zaidi yako mwenyewe. Kwa jaribu kuweza kuangalia vile vile malalamiko ya wateja yako wapi. Sasa huu ni upande wa wateja ambapo tumesema angalia malalamiko, angalia mapungufu ya huduma au bidhaa ambazo wateja wanazipokea. Namba tatu nikamwambia angalia na malalamiko kwa wateja. Sasa kuna kundi la wafanyabiashara hapa nje yako hapa kuna kundi la wafanyabiashara.
Wafanya biashara vile vile unaweza kupata wazo la biashara. Kwa sababu cha kwanza wamesha establish kitu ambacho unaweza kukifanya. Tayari washakupa confidence kwamba kuna kitu fulani ambacho kishafanyika. Kwa hiyo kupitia kile kitu ambacho tayari ushakifanya, unaweza ukawa umepata wazo la biashara, yani ushapata kitu cha kufanya. Lakini katika biashara ili uweze kuwin lazima uweze kuonyesha utofauti wako. Ni lazima uweze kuwa na identity yako, utambulisho wako katika soko. Licha ya kufanya biashara ambazo wanafanya watu wengine, lakini lazima uweze kuwa na utambulisho wako ambao utakutambulisha wewe ni nani na biashara yako ambayo unaifanya. Tunasema kwamba uweze kuwa na ile brand identity yako. Sasa kwa wafanya biashara, ili uweze kupata wazo la biashara, hebu jaribu kuzingatia katika kuangalia wanafanya nini kwa uzembe. Ndio ile nilikwambia kwamba katika soko kuna wafanyabiashara ambao wanafanya biashara serious na kuna wengine ambao hawafanyi biashara serious. Wale ambao wanazembea zembea, inaweza kuwa ni opportunity kwako kwa kupata wazo bora la biashara na likawa na faida. Namba tatu, angalia mapungufu ya wafanyabiashara sokoni. Kuna mapungufu gani? Ile mapungufu ambayo watakuwa nayo yachukua kama fursa kwako. Unaweza kufanya biashara ile ile lakini yale mapungufu kayakava ikawa ni fursa kwako. Namba tatu, angalia wao wale wafanyabiashara au katika mazingira ambayo upo, angalia una tatizo gani, alafu unaweza ukahamisha biashara katika eneo lingine kuja kwako. Hiyo ni wazo la biashara. Una consider tatizo, lakini kupitia wafanyabiashara ambao tayari ushafanya tathmini na kuona kwamba biashara mtu fulani inaweza ikanifaa, unaweza ukaihamisha sehemu ile ilipo ikaja kwako ikawa ni opportunity. Kwa sababu kuna muda mwingine eneo ambalo unakuwepo inawezekana ile biashara haipo, lakini unakuta kwamba hauna wazo la biashara. Sasa kwa kuwa umeona kuna biashara fulani ambayo inaweza ikafaa katika lile eneo ambalo upo, unaweza ukaichukua ile biashara kama ilivyo, ukaja ukaifanyia kwako ukapata faida na ikawa opportunity kwako kuweza kutoka vile vile kimaisha. Sasa hizi katika maeneo mawili tuangalie sasa, hebu ni kama kuongeza kwamba ni vitu gani ambavyo ukivifanya katika utafutaji wa wazo la biashara unaweza usifanikiwe pindi utakapolipata na kufanyia kazi wazo lako la biashara. Namba moja, katika utafutaji wako wazo la biashara hakikisha kwamba hautafuti wazo la biashara kwa sababu una matatizo, au usitafute wazo la biashara kwa sababu una shida za kutaka kuweza kutatuliwa. Asilimia kubwa watu ambao huwa wanatafuta mawazo ya biashara kwa sababu wana matatizo na wanaona kwamba wazo la biashara fulani linaweza likawasaidia kutatua matatizo yao, huwa hawafiki mbali watakaopata wazo la biashara na kulifanyia kazi. Huo ndio jinsi inavyokuwa hivyo. Kwa sababu hata kama ukipata wazo la biashara ambalo ni zuri, ukiingia ndio kulifanyia kazi, utakula mtaji, utakula na faida katika biashara yako. Ina maana lazima utashindwa kwenda mbali na biashara yako. Kwa hiyo epuka kwamba kwa sababu una matatizo ndio uanze kutafuta wazo la biashara. Hapana. Tafuta wazo la biashara kwa sababu una nia au una malengo fulani ambayo unataka kuweza kuyatimiza. Kwa sababu hata kama ukisema kwamba nataka nifanye biashara kwa sababu na matatizo, biashara yote ile haiwezi kutatua matatizo yako haraka. Inachukua muda. Inachukua muda mpaka uje kutatua matatizo yako, kwa sababu biashara ili uweze kutatua matatizo yako lazima utatue matatizo ya watu wengine, tena wengi zaidi. Kwamba uweze kuwa na watu wengi wa kuweza kuwasaidia zaidi kupitia biashara yako, ndipo matatizo yako yaweze kutatuliwa. Licha ya hivyo huwezi ukafika mbali. Namba mbili, zingatia katika utafutaji wako wazo la biashara. Usiwe na ile haraka ya kupata wazo la biashara na ulifanyie kazi. Jitahidi sana sana katika utafutaji wako wazo la biashara, hata kama ukiwa na option ya mawazo manne matano, elewa yale mawazo vizuri. Na hata utakapofanya selection ya wazo moja, jitahidi kuweza kulielewa zaidi, alafu ndio uchukue hatua. Lakini usiendeende tu hivi hivi kichwa kichwa kwa sababu nataka kupata wazo la biashara, uchukue wazo la biashara ulifanyie kazi. Lakini kingine, ukiachana na haya mawili ambayo ni kama nyongeza, nikwambie tu wazo la biashara sio mtaji wako wala sio hela yako. Watu wengi wanadhani kwamba kuwa na fedha ndio kufanikiwa au ndo kuweza kufanikiwa katika wazo fulani la biashara. Fedha ni muhimu katika wazo la biashara, lakini haimaanishi kwamba itakuwa ndio chanzo cha mafanikio. Ingekuwa ni hivyo basi, ingekuwa wale ambao unaweza kukuta kwamba wana mitaji ya biashara wangekuwa na mabilionea. Wale ambao unaweza kukuta kwamba wana nafasi nzuri ya kukopa wangekuwa ni mabilionea leo hii. Ina maana kuna zaidi ya mtaji uliokuwa nao kuweza kufanikiwa katika biashara au kuweza kufanikiwa katika wazo la biashara ambalo utalipata. Kwa lazima uweze kuangalia wazo la biashara zaidi ya kipato ambacho, zaidi ya mtaji ambao unao. Na usikimbilie tu kwa sababu wazo lako la biashara linahitaji mtaji mdogo. Jaribu kuweza kuwa makini katika utafutaji kwa wazo la biashara na zingatia katika ambayo unaweza kufundisha. Kwa zaidi, kama utapenda kuweza kujifunza namna ya kuweza kupata wazo la biashara lenye faida, nitafute, kuna PDF ambayo nimeandaa inaitwa namna ya kupata wazo la biashara lenye faida. Kwa sababu ukiangalia masomo haya yote nimechukua baadhi ya vipengele katika namna ya kuweza kupata wazo la biashara lenye faida. Tafuta PDF hii kwa sasa hivi inauzwa kwa shilingi 5,000.
Na ni katika mfumo wa soft copy. Kwa hiyo nitafute, nitakutumia PDF baada ya kufanya malipo uweze kujifunza zaidi. Mimi naomba kutakia wakati mwema na Mungu akubariki sana.